Mgogoro wa kibinadamu katika Ukanda wa Gaza unazidi kuwa wa kutisha. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, ndani ya saa 24 pekee watu 8 wamefariki dunia kwa njaa, wakiwemo watoto watatu. Kwa hesabu hii mpya, jumla ya waliopoteza maisha kutokana na njaa sasa imefikia watu 235, miongoni mwao wakiwa ni watoto 106. Katika kipindi hicho cha saa 24 zilizopita, mashambulizi ya Israel yamesababisha vifo vya Wapalestina 123, wakiwemo watu 21 waliokuwa wakitafuta misaada ya chakula na kujeruhi wengine 437. Hospitali na vituo vya afya vinakabiliana na wimbi kubwa la wagonjwa wanaougua utapiamlo mkali, huku vikikosa vifaa na dawa za kutosha za kutoa tiba kwa watu hao. Wataalamu wa misaada wanasema ili kunusuru hali hii, Gaza inahitaji zaidi ya miezi 3 ya malori 1,000 ya chakula kuingia kila siku ili kufidia upungufu wa chakula uliodumu kwa miezi 5. Lakini kinachoingia kwa sasa ni malori machache tu yasiyoweza kufikia hata robo ya mahitaji. Nchi kadhaa na mashirika ya haki za binadamu yameitaka Israel kusitisha vizuizi na kuruhusu upatikanaji wa chakula na huduma muhimu. Lakini licha ya wito huo, hali halisi bado haijabadilika na vifo vinavyosababishwa na njaa vinaongezeka kila siku. Wakati huo huo, katika mji wa Cape Town nchini Afrika Kusini, wanaharakati na waandishi wa habari walikusanyika katika kanisa kuu la St. George kwa ibada ya kumbukumbu ya waandishi waliouawa Gaza, wakiwemo wafanyakazi wanne wa Al Jazeera na waandishi huru wawili. Wakiwa na mabango na sauti za kupinga mauaji, waliimba kauli kama "mwisho wa mauaji ya kimbari" na "acheni vita". Pia huko jijini London nchini Uingereza, maelfu ya waandamanaji walikusanyika katika maandamano ya kimya kimya kupinga mauaji ya waandishi wa habari huko Gaza. Wengi walifunika midomo yao kwa plasta kuashiria ukimya uliolazimishwa na Israeli dhidi ya vyombo vya habari, huku wakibeba picha za waandishi wa habari waliouawa karibu na hospitali ya Al-Shifa mjini Gaza City. Maandamano haya yalikuwa sehemu ya harakati za mshikamano duniani kote kuwakumbuka waandishi waliopoteza maisha katika eneo la vita. Hali ya Gaza inaendelea kuwa ya hatari huku idadi ya vifo kutokana na njaa ikiongezeka na dunia ikishuhudia moja ya majanga makubwa ya kibinadamu katika zama hizi. Mashambulizi mapya yameendelea kuua zaidi nchini Gaza. Tangu alfajiri ya leo, Wapalestina wasiopungua 55 wamefariki Gaza, wengi wao wakiwa katika jiji la Gaza City ambalo mashambulizi yamekuwa makali zaidi. Waliouawa ni pamoja na watu 22 waliokuwa wakitafuta misaada ya chakula, 13 kati yao wakipigwa risasi na vikosi vya Israel karibu na kituo cha misaada kaskazini mwa Rafah.